Jamani, watu wengine ndio mnapata tu kazi hivyo kwa bahati, unakuja na kuketi chini badala ya kufanya kazi.
Hebu kwanza nicheke jamani. Vipi, mbona unataka kunipeleka puta? Umeniajiri wewe, kazi umenipatia wewe, vipi mwenzangu?
Katika hii ofisi watu huwa hawaangalii urembo wala hawaangalii namna gani ambavyo watu wengine huwa wanakuja hapa kama kwenye mashindano ya ulimbwende. Tunakuja kufanya kazi na tuna muda ambao tunatakiwa tufanye kazi na iweze kumalizika. Nimekupatia mafaili kibao ambao unatakiwa uyashughulikie. Sasa umekuja kuketi hapo, mafaili nani ayafanyie kazi? Hujaja hata kuniambia hii kazi inafanywaje. Ina maana kwani wewe unajua namna gani ya kuweza kuifanya hiyo kazi? Hata kama umeletwa, lakini inabidi uchangamke na kuifanya kazi ambayo umepatiwa bwana, sio unakaa tu na kulalalala hapa.
Ah, chope kona mnofu. Hebu usiniongeleshe namna hiyo. Mimi nimekuja ofisini, hujaniajiri wewe wala hujui nilikotokea. Ndugu yangu, hata nilipoambiwa nakuja kufanya nini wewe hukuwepo. Sasa vipi, mbona kunipigia kelele? Kaa katika mipaka yako, fanya kazi iliyokuleta. Kama umezoea kupelekesha watu, ndugu yangu, mimi hutonipelekesha. Ukae kabisa ukijua hilo. Mimi nimeajiriwa na bosi Pati. Yeye ndo atakayeniambia chochote kinachoendelea. Wewe unaniambia unanipa mafaili kama nani? Au unafikiri mimi wa kuokota okota? Kisa nimekwambia darasa la saba B ndo unitishie?
Unajua wewe unaongea kama mlevi wa pombe, lakini kumbuka kitu kimoja, mimi ndio ambaye nimekabidhiwa wewe na kukwambia kwamba nikufundishe kazi, sikukabidhiwa uje unipande kichwani. Sikiliza nikwambie msichana, hapa umekuja katika kufanya kazi, haukuja kutembea. Hakuna mashindano ya ulimbwende. Mimi ni mkubwa wako Zubeda na sio mwingineyo. Kama umefikiri umekabidhiwa hii ofisi ili uweze kuja kuangalia kucha zako ama kuja kutizama maua yaliyopo huku kwa sababu unajua hujawahi kuyaona, hapana.
Sasa nisikilize nikwambie wewe kichwa gololi, ambaye unajidai kwamba wewe mkubwa wangu. Mkubwa kwenye nini? Si ungekafungua ofisi yako sasa uanze kutuajiri sisi. Unasubiri mwanamke mwenzio amepambana huko ukaja kufungua ofisi yake uje ujidai wewe ndo unajua sana. Mbona kipelepele katika ofisi za watu? Mmepewa majukumu basi simamieni yale majukumu kama inavyotakiwa. Muache kukaa na kuanza kuangalia watu kwamba huyu wa chini huyu wa juu wa nini. Mimi nafanana nawe. Umeniona mrembo nimekuzidi. Basi na shati lako la njano njano hapa sijui utasema kitu gani alafu unaanza kunipigia. Utasema mahindi ya njano bwana anatembea. Hebu usinitishe maisha. Naona sasa umeamua kurudi nyumbani. Umeamua kurudi nyumbani baada ya kulala nje. Mansuri, nimeshaongea mpaka nikachoka. Natamani kama baba yako angekuwepo hapa alafu uendelee kumfanyia hivyo viroja unavyonifanyia mimi. Huna hata aibu. Wengine huko wanapigiwa vigelegele, wametolewa na posa na wanataka kuolewa. Wewe unajipeleka tu na kwenda kujikongesha kwa mwanaume. Ni kwenda kunyanyua tu hizo nguo. Hata hakuna kitu chochote ninachopata zaidi ya sukari za 250, sukari robo. Kwani mama, ni mpaka unitukane hapa nje? Mama, nimeshakwambia mimi siwezi kukaa peke yangu. Umri niliofikia ni wa utu uzima. Nikikuangalia wewe mamangu huko peke yako mpaka sasa hivi, alafu na mimi tena unataka niwe kama wewe? Hapana, hatuwezi kulia wote kwa kushika mashavu. Ngoja nikwambie kitu kimoja mama, mimi nampenda Mangi na hicho hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kukibadilisha, na nimeshasema tena, siwezi kubadilika kumpenda Mangi. Ndio moyo wangu jamani. Kama unamwona huyo Mangi ni muhimu, nenda huko na uniache mimi, sio unarudi hapa na kwenda kule na unarudi hapa na kwenda kule. Kaa sehemu moja uweze kutulia. Leo nimebaki sina chochote, nimebaki vita vyote nilivyokuwa napigana leo watesi wangu wamevishinda vita. Yaani sasa hivi naonekana kama ni mjinga, kila mtu ananiangalia kama vile ni takataka, na hii yote ni kwa sababu ya Ana anaenda kuolewa na familia tajiri. Wewe unaenda kuniletea watu wa mochwari mochwari. Lakini mama, unatakiwa uelewe, sio wote tutaolewa na matajiri. Wengine wataolewa na wengine tutafuata hapo nyuma. Mama, mimi Mangi ananitosha kwa kile anachonipatia. Mwanzoni nilikuwa naona kama vile nataka mtu ambaye mwenye pesa nyingi, lakini unaweza kupata huyo mwenye pesa nyingi na asiwe na upendo. Mangi ni wa kwangu, anafanya kazi mochwari, lakini hata sisi siku moja tutapita katika mikono yake. Kwa hiyo mama, mi naona tu mkubali Mangi. Lakini kitu kingine, huo ubwabwa Ana unaliwa lini? Manake siwezi kuuziria ubwabwa. Peleka ujinga wako huko, na ukienda kwenye hiyo sherehe ndipo utakaponijua kwamba mimi sio mama yako wa kukuzaa. Umenisikia vizuri? Yaani unisaliti uende kwenye hiyo sherehe ukajidai kwamba unaenda kushangilia, ndipo utakaponijua. Kwa kweli mama, mimi siwezi kuufanyia hasira ubwabwa. Mama, unajua kabisa huko kwenye sherehe kama ni matajiri kutalika vyakula vizuri, Hapo itabidi unisamee mama, itabidi unisamee kwa kweli. Tumbo limengoja kwa muda mrefu, siwezi kukasirikia ubwabwa mimi. Nadhani unafikiri nafanya mchezo, lakini utajua ni wapi mama yako aliposimamia.
Kwani wewe binti, unachomtakia kijana wangu ni nini? Eti unachotakiwa kijana wangu ni nini? Kaa mbali na kijana wangu. Sisi katika familia hatukupendi. Wewe unang'ang'ania kuolewa na Justin. Wewe kama nani? Hatutaki kabisa hata kukuona. Umesikia wewe binti? Tafuta vijana wako wengi, watajitokeza watu wa kukuoa, lakini sio Justin. Justin tayari tumeshamtafutia mwanamke mzuri kutoka huko kijijini, wa kwanza kuja kumuoa na kuolewa naye. Umesikia wewe?
Nilijua wazi kabisa tatizo halikuwa ni kwamba ni nani wa kupokea mahari ama ni mahari kulipwa. Nilijua wazi hunipendi hata kidogo. Sikiliza nikwambie, mimi na Justin tunapendana. Haijalishi kwamba mtapinga kwa kiasi gani mimi kutokuolewa na Justin, lakini bado tutakuwepo kwenye mahusiano pamoja. Nilidhani kwamba unapenda furaha ya mtoto wa dada yako, lakini kumbe huipendi furaha ya mtoto wa dada yako. Kwa nini unakuwa na roho mbaya hivyo? Mimi kuolewa na Justin, wewe inakuuma kitu gani eh?
Familia yenu ina laana, tena laana iliyopitiliza. Mnataka kuja kuleta laana katika familia yetu. Justin ni kijana mdogo sana kuweza kubeba laana za watu. Sikupendi wewe binti hata kidogo. Baba yako yuko wapi? Nasikia anakimbia kimbia na kujificha katika mashimo. Nyinyi, wewe sio mwanamke wa kuoa, sio mwanamke wa kuoa hata kidogo. Kaa mbali na Justin, nimeshakukanya nisije nikakukuta karibu na Justin tena, nitakupoteza.
Kunipoteza huwezi mjomba, hata kama ukikataa tusioane. Unaweza ukazuia, lakini hautofika mbali. Ngoja nikwambie, mila, tamaduni, desturi zote tunaziheshimu, lakini sio watu ambao wanaingia katikati yetu kuja kuweza kuharibu penzi letu. Mimi na Justin tumetoka mbali. Nimempambania Justin tokea nikiwa shule, nasoma pamoja na Justin, na leo hii amekuwa kwangu. Siwezi hata dakika moja kumwachia akaondoka. Ananipenda, kaa ukijua hilo. Na huyo msichana unayemleta hapa hakuna popote atakapofika. Mjomba, I dare you.
Zuhura, afadhali nimekuona.
Wewe Kibaukata, mimi sio mdogo wako ukaniita vile ambavyo unavyotaka wewe kuniita. Wewe huwezi kuniita kwa majina yangu, sio mume wangu.
Zuhura, ngoja nikwambie kitu kimoja. Najua kabisa Faridi hawezi kurudi huku kijijini. Kwa namna ambavyo anavyopenda mteremko, ni lazima tu ataendelea kukaa mjini. Huku utakaa na upweke. Niko mimi Kibaukata. Najua sio mzee sana kama Faridi, lakini pia si mnywaji wa gongo. Mimi naweza nikatibu nafsi yako, nikakonga nyoyo yako, na pia ukawa ni mwanamke ambaye unajithamini na kujipenda. Sisemi kwamba wewe ni mchafu, hapana, lakini unaonekana ndani ya moyo wako mapenzi yametawanyika baada ya Faridi kuweza kuligawanya penzi lako.
Hivi wewe Kibaukata, unajua kwamba huna adabu? Ni maneno gani hayo unaniambia? Faridi ametawanya penzi langu. Wakati mimi na Faridi tulipokuwa tunakutana, wewe ulikuwepo? Ulikuwa unajua tuna makubaliano gani? Sikiliza nikwambie wewe kijana, kama unafikiri kwamba mimi nitakuja kukaa chini na kuweza kukulea kwa sababu najua ndo vijana wa mtaa huu mlivyo, siwezi kufanya hivyo, na wala hata siku moja tena usije ukarudia kauli hizo. Uwe na adabu pindi unaponiona.
Angalia Zuhura, tizama kweli kwa umakini. Mimi ni mwanaume ambaye naweza nikakutunza, nina nguvu. Mimi nakwambia tena, sio kama yule eh? Faridi alikuwa tayari ameshamomonyoka, mapafu yameisha kwa gongo. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaniona kama kijana ambaye amechanganyikiwa, lakini mimi nilianza kukupenda tokea zamani na nilitamani sana kuweza kuwa karibu na wewe, nikuonyeshe namna gani mapenzi yanavyofanyika.
Kibaukata, nadhani una laana ya familia yako. Hata nikiwa nagombana na wewe, hata nikagombana na wewe siku nzima, nitakuwa napoteza tu muda wangu. Kaa mbali na mimi Kibaukata, mimi sio saizi yako kabisa. Usizoee kunifata wala kunipotezea muda. Umenisikia vyema? Tafadhali hebu niache niende na shughuli zangu. Mjinga mkubwa wewe.
Oh, kumbe fanicha ambazo niliziacha hapa ndo zile zile. Jamani, nahitaji kumwona huyu mwenye duka, nahitaji kuzungumza naye kwa ukaribu kabisa, kwa sababu kuna vitu ambavyo nataka tuweze kusaidiana. Unaweza ukanipa
Nambari ya simu ya mwenye duka ambaye amekuajiri hapa ili niweze kuzungumza naye.
Oh, kumbe wewe umeshawahi kuuza hapa. Karibu. Kwa kweli mwenye duka ni unayemwona mbele yako. Lakini pia iwapo unahitaji mzigo wote hapa, labda nguo umependa, labda umependa chochote, eh? Mimi nitakuhudumia. Tuna mizigo mizuri kutoka Uturuki, kutoka China, kutoka Europe, kutoka UK, yote tunayo hapa. Na ni kwa bei nzuri ambayo utaifurahia.
Hivi umenielewa kweli kitu nilichokwambia? Nimekwambia hivi, nahitaji kuzungumza na mwenye duka. Sijaja hapa kununua nguo, kwa sababu hizi nguo hata sio za gharama kama nilizokuwa nauza mimi. Nilikuwa nauza nguo za gharama. Sema tu nilichoka, nikaenda kufungua duka sehemu nyingine. Kwa hiyo nahitaji kuzungumza na mwenye duka. Hicho tu ndo ninachokitaka. Na kama unaweza kunisaidia namba yake, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kuketi hapa na kuanza kuzungumza na kunipotezea muda.
Anti, tafadhali. Na mimi nadhani kwamba hukunielewa. Nimesema mwenye duka ni aliyesimama mbele yako. Sasa unawezaje kunigombeza? Ah, labda kama kuna mwenye duka mwingine ambaye unamfahamu wewe, uende ukamfuate. Labda hapa hapakuwa sehemu sahihi ya wewe kuja kuuliza. Haijalishi kwamba ulishawahi kuwa hapa ama hujawahi kuwa hapa, lakini bado hupaswi kuniongelesha namna unavyoniongelesha. Samahani, kama una kitu chochote unachohitaji katika hili duka, na kuomba utoke.
Hivi wewe msichana mchafu, unaweza kweli kunifukuza katika hili duka? Unajua hili duka naweza nikakuelezea kila kitu mpaka sehemu zilipo kuwa zenye matobo katika hili duka. Unawezaje kumiliki hili duka? Unafikiri ni shilingi 500 au shilingi 50? Wewe mwenyewe kuvaa hujui. Hata aliyekuajiri hapa mwenyewe nahisi kama vile ni kipofu. Anaajirije mtu ambaye hajui kuvaa? Maana yake nini?
Mbona unayejua kuvaa duka lilikushinda na ukaamua kuondoka? Hebu toka bwana, toka katika duka langu. Utamtafuta mwenye duka ukiwa huko nje.
Sawa, nimesha kustiri. Naona sasa umeamka. Hebu niambie mpango wako ni gani? Ha? Una mpango gani katika maisha yako? Umekuja kivipi? Umejipangaje? Ni kwamba umejipanga kurudi kama mtoto mwenye akili timamu ambaye yuko tayari kuweza kuwasikiliza dada zake na kufuata kile ambacho anachoambiwa, ama umekuja kwa sababu umetaka mahali pa kupumzika baada ya kupata majeraha uliyokuwa nayo, na ukishamaliza uanze sekeseke kama uliloamua lile lililopita? Nataka kujua.
Hivi Daflora, kwani una matatizo gani jamani? Mimi sio mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima sasa. Kidawa sio yule ambaye ulikuwa unamtuma hapa unamtuma pale, lakini Kidawa anaweza kujisimamia. Mimi kupata matatizo niliyokuwa nayo haimaanishi kwamba nije hapa na kuanza kuninyanyasa. Tafadhali Daflora, hebu niache nipumzike. Mimi sijaja hapa kusumbua mtu yoyote. Nimekuja kupumzika na kuweza kuyaponya majeraha yangu ambayo niko nayo. Kama hiyo unaona haifai, basi nipatie muda, nitaondoka.
Kidawa, nimeshakusaidia sana kama dada yako, lakini hakuna faida yote niliyopata zaidi ya matusi. Nani asiyekujua wewe? Ukishapona hapo ulipo, najua kabisa utabadilika. Wewe Kidawa, hukawii kubadilika ni dakika moja. Sasa kwa taarifa yako, kama umekuja kihivyo, kumbuka kibiriti ambacho utakachokichekesa msimu huu hakitokuacha salama. Njiti zitalipuka na nyumba itawaka moto. Kaa kwa makini. Kama umekuja kwa amani, ukae kwa amani na umalize kwa amani, uondoke kwa amani.
Mimi nimekuja kwa amani, sijaja kutafuta shari hapa. Dada Flora, hebu niache nipumzike. Majeraha niliyokuwa nayo ni makubwa, hujui hata kilichonipata. Hukutaka hata kufahamu ni kitu gani kilichonikuta, lakini umekaa hapa kwa kunitishia tu na kuniambia maneno ambayo sio. Hivi Daflora, mshukuru Ruthi ambaye alikugaia hizo pesa ambazo alikugaia. Je, angekunyima wewe ungekuwa wapi sasa hivi? Dadangu, hebu tuache sisi tukae tupumue. Wenye nyumba tayari wameshaturuhusu sisi tuweze kukaa hapa. Ah,
Kuwa makini na maneno unayoyatoa. Umesikia wewe? Kidawa, kama mimi sikuwa hapa ni ndugu yako, wewe ungekuja hapa kufanya nini? Ruthi anakujua?
basi yaishe bana, umeshinda.
Baba, hivi unaona furaha kabisa unavyokaa huku mjini wakati mama yuko kule kijijini? Wewe si ungetakiwa uwepo na mama kabisa sasa hivi? Mama anaishi mwenyewe. Iwapo chochote kikimpata, wewe umeng'ang'ania tu huku mjini. Nadhani ungerudi tu pale kijijini, tukakutunza. Mimi na Moana tutakuangalia vizuri kabisa.
Na isitoshe sasa hivi Moana amepata kazi. Si amekwambia? Pati ameamua kumwajiri Moana. Baba, huu ni wakati wa kurudi nyumbani.
Mimi nirudi nyumbani nikafanye nini nyumbani? Yaani mimi nikakae kule mabuibui yananiangukia, vumbi zinanipiga mpaka pua zenyewe zimejaa vumbi. Unaamka asubuhi, koromeo, masikio, nywele, kila kitu kimejaa vumbi. Nyinyi mmekaa mjini, kuna starehe. Mjini hata unatizama magari yanapita. Kijijini unaliona gari mara moja kwa mwezi. Halafu mimi nirudi kijijini nikafanye nini? Mama yako ameamua mwenyewe, anapenda maisha ya shida. Kama mtu amejiamulia maisha yake ya shida, na mimi niongozane naye.
Baba, unajisikia maneno unayozungumza? Mama ameenda kulinda mji wetu. Usisahau hata kama tunaishi hapa mjini muda gani, lakini kule ni nyumbani kwetu. Ndo sehemu ambayo imetukuza, ndo sehemu ambayo imetulea, ndo sehemu ambayo imetupa jina baba, kabla ya sisi kuja huku mjini. Usisahau hilo kabisa. Nadhani unasahau baba, tunataka kuendeleza mji wetu. Sasa baba, tutaendelezaje mjini wakati wewe baba kijijini kwetu, wakati wewe baba umeng'ang'ania huku mjini?
Kwani mimi nimekataa? Nimekataa nyinyi kuendeleza kijijini huko. Nendeni mkaendeleze. Mama yenu yuko huko. Yeye akiamua kuendelea na maisha yake, akaamua kung'ang'aniana na mtu, ni sawa. Lakini mimi mjini siwezi kuacha raha zote hizi. Na story, wewe mwenyewe umekuja mjini ukaona utamu wa raha za mjini, ukaja ukaanguka kwa penzi la mama. Usisahau hilo. Halafu mimi baba yako unataka kunirudisha kijijini, nivae mavazi mazuri ya hivi kule kijijini, nitayatoa wapi? Ah, kijana wangu, hata mimi nataka hizi furaha za mjini.
Sijui baba yangu utakuwa lini, sijui utakubali lini kwamba wewe ni babu sasa hivi, ni mtu mzima. Ngoja mimi niende ofisini, maanake naona kuja hapa ni sawa tu nimepoteza muda.
Yaani nyinyi bwana watoto, nyie mnakaa na kumwamulia maamuzi mtu mzima. Babu mimi natembea na nini na mkongojo hapa.
Bosi, kwa kweli mimi nimevunjika moyo watu wa kuendelea kufanya kazi pale. Yule msichana uliyempatia kazi aweze kutuongoza anatupelekesha, tunashindwa kufanya kazi vizuri. Mimi nilikuwa pale, nimewahi kufika pale bosi, najua mauzo yangu hajawahi kuwa mazuri, lakini nilitakiwa niweze kupewa nafasi japo niweze kuongoza. Sasa bosi, ukinipima katika mauzo, lini nitakuwa kiongozi jamani? Tafadhali bosi, tafadhali.
Hatutokaa kila wakati tukiwa tunazungumzia swala moja tu. Hatutokaa hapa kila wakati unakuja una mgeni, una mgeni, una mgeni, unakuja kuzungumzia masuala ya baa tu. Sikiliza nikwambie binti, kama unaona umechoka katika ile kazi, kama unaona kazi unazopangiwa ni nyingi ama chochote kinachofanyika pale uridhishwi nacho, unaweza kuacha kazi na kwenda kutafuta sehemu nyingine, kwa sababu sitokaa pale nazungumza na wewe tu, nazungumza na wewe tu. Wewe ni nani? Ni mmiliki wa ile baa.
Bosi, sio kwamba nataka kuacha kazi, lakini bosi, ni kwamba pale kazini tunapelekeshwa sana na hakuna anayetujali. Ndio maana nikaja hapa bosi kuweza kuzungumza japo na wewe. Nisamee bosi wangu kama nakusumbua na kama vitu ninavyozungumza vinakukera, lakini tambua kwamba bosi, mimi nilikuwa nadhani wale ambao tuliowahi kuajiriwa ndio tutapewa nafasi ya kuweza kuongoza. Alikuja Moana akachukua nafasi hata kabla yetu, na sasa hivi amekuja tena huyu Nana, naye amechukua nafasi kweli, na mimi nimebaki.
Kama unataka kuwa kiongozi, lazima uonyeshe juhudi, sio tu unataka kuwa kiongozi. Kile ni sehemu ya kuwangu ya kuweza kuingiza pesa, ya kuweza kuniletea pesa, nikitega uchumi, sio sehemu ya kwenda kumpima ni nani ambaye anaweza kuongoza vizuri. Kama anayekuja, hata atakayekuja sasa hivi, kama anaweza kuleta pesa vizuri, yeye ndiyo atakayekuwa kiongozi, na hakuna mtu yoyote ambaye atakayenipangia kitu chochote. Ukishindwa, tafuta kazi sehemu nyingine. Kazi ziko nyingi sana.
Ehe, bwana wewe unaenda kazini, lakini nilikusikia jana usiku unaongea na mtu. Huyo uliyekuwa unaongea naye nani? Unajua sikutaka kukatisha usingizi wangu na kuja kusikiliza wewe. Sasa nataka uniambie kabla sijaleta tifu. Nimeshakwambia sitaki uongee kabisa na watu wa huku uwani. Watu tuliopanga nao hapa unaona wengi masingo, hawana waume, hawana chochote. Wewe unakaa unaongea nao kitu gani? Nimeshakukanya. Tuna watoto sisi, tuna familia. Usije ukaniachia watoto nikalea mwenyewe, wewe umekaa unahangaika na sketi. Unanielewa?
Hivi wewe mwanamke, kwa nini kila wakati unapenda kunidhalilisha? Unatoka nje hapa unaanza kunitukana. Naongea na nani? Siruhusiwi kusalimia mtu. Kwani watu ambao hawajaolewa hawaruhusiwi kusalimika? Sikiliza nikwambie Kuluthumu, wewe ni mke wangu Nimekuweka ndani na ninajua kwamba nina familia. Huna haja ya kunikumbusha kila wakati kwamba nina familia. Mimi sio kuku kwamba uone kwamba hii kuku inataka kupeperuka na kuondoka sasa hivi. Kuwa na adabu na mimi. Mimi ni mme wako na sio mdogo wako wala mtoto wako ambao unaweza kumpangia masharti vile unavyotaka.
Kwa hiyo ndo tuseme unataka kunipanda kichwani? Shafi, mimi na wewe tunajua kabisa namna ambavyo ulivyo, mwanaume alivyokuwa mlegevu kwa mwanamke. Alafu visichana vya hapa vina kazi ya kujipamba tu, havina kazi nyingine. Ni macho, ni kucha, ni nguo, ni nini, ni kuchezesha viuno tu. Unataka uniache mimi na hao watoto? Lazima nikukumbushe tena, ikiwezekana hata nikuwekee taarifa habari kwamba sisi tuna watoto. Inabidi uangalie watoto. Umenisikia vizuri? Na watu hapa uani sitaki uongee nao. Nimemaliza.
Hivi Kulusumu, wewe unaniambia hivyo kama nani? Sitaki kupangiwa masharti. Nakwambia tena, futa kauli zako. Hizo kauli unazozungumza zitakuja kukuponza. Nakumbuka nikichoka utaniona mimi ni mbaya. Shafi ambaye umezoea kunipigia kelele, nitakapochoka kila kitu kitaharibika. Weka hilo katika akili yako. Sikubembelezi. Unaweza kuamua chochote unachokitaka.
Hey, we bwana, naona kama unanipima. Naona kama unanipima. Hujajua kichwa changu kinapokaa. Sasa fanya chochote cha ujinga uone. Nakwambia tena, huyu Kulusumu unayemwona hapa, utaniona kama ninavyoonekana sasa hivi. Nitaonekana ni kama kinyago kilichobadilika rangi kwako.
Baba, nataka kujua una mpango gani na huyu mwanamke eh? Naona kila wakati mmekaa mnafuatana huku na kule. Baba, wewe wa kwanza kuhangaika na watoto wadogo. Unahangaika na watoto wadogo? Huyo si angefaa kuwa mjukuu wako kabisa. Baba, wewe umeshakuwa mtu mzima. Hatutaki kamama katoto hapa. Unajua namna ambavyo nitakavyofanya. Huwezi ukanifanyia mimi maisha yakawa magumu, nalinda huko, nafanya kazi ya ulinzi, alafu wewe unatawanya tu pesa kwa hivi vitoto vidogo. Unanipangia kama nani? Unanipangia kama nani wewe? Eti Aaron, wewe ni mtoto mdogo, unavalishwa nepi. Wewe si mtu mzima ambaye ulitakiwa uwe na familia yako, lakini umekaa hapa na kung'ang'ania na kunipigia kelele kila wakati. Una kazi gani na watoto wadogo? Una kazi gani na watoto wadogo? Karungu hapangiwi wewe. Mzee Karungu yeye hapangiwi na mtu yoyote. Kuna mtoto mdogo, kuna mtoto wa mtu amepotea huko jirani, umesikia wakimtafuta. Kwa hiyo baba, wewe unaona ni sawa kabisa mimi nikafanya kazi ya ulinzi wakati unagaia pesa kwa kale katoto kadogo? Kama kweli ungekuwa unanijali kama kijana wako na unataka mimi nianzishe familia, ungenishika mkono, ungeweza kuniongoza ili niweze kupata chochote kitu. Unataka niwe na familia, nilishe nini? Nilishe nini baba? Wakati pesa ambayo umeitengeneza unaila tena wewe mwenyewe na utaki kabisa hata kusaidia watoto wako. Baba, tafadhali kuwa makini. Pesa ninayokula Aaron imetoa mfukoni mwako. Niliwahi kukuomba hata pesa yako hata 100. Unafanya ulinzi, hiyo ni kazi ya wanaume. Mwanaume anatakiwa ajitume, afanye kazi kwa bidii, sio kukaa na kuanza kulialia, baba kimepanda kimeshuka, baba sijui nini nini, baba sijui. Wewe ni mtoto wa kiume, inabidi ujitume kama mwanaume. Wacha kulialia, hata mtoto wa kike hawezi kulia kama wewe. Unaleta ujinga hapa, usiniletee upuuzi hata dakika moja.